Dhamira ya rais wetu, ndugu viongozi, ndugu mama zangu, tunaye kiongozi mzuri madhubuti, anayejali watu, mwenye upendo na watu, ambaye siku zote katika maisha yake amekuwa akiangalia shida za watu. Kiongozi huyu si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Daktari Samia kwenye maisha yake amekuwa akiwasihi wenye mabenki kuhakikisha wanapunguza riba kwa ajili ya mikopo ya watu wake, lakini hususan kina mama. Na kwenye hili amefanikiwa. Ukienda kwenye mabenki mengi yanayoriba mpaka ya 1% kwa mwezi, Mheshimiwa Rais amedhamiria kwenda kuwainua hawa wanawake kwa kupitia mikopo ya halmashauri. Na hii fedha, mfano kwenye halmashauri yenu bilioni 15 zipo. Katika bilioni 15, 4% ya bilioni 15 wanachukua wanawake. Kuna mwanaume humo ndani? Hakuna. 4% wanachukua vijana. Kwenye vijana hakuna mabinti humo? Wamo hawamo? 2% wanachukua watu wenye ulemavu. Uongo kweli? Hakuna wanawake humo? Mwanamke anachukua kwenye 4% yote yumo. Mwanamke anakwenda kuchukua kwenye kundi la vijana, wasichana yumo. Ndio maana kwenye kauli mbiu ametajwa mwanamke na ametajwa nani? Msichana.
Changamoto yetu kubwa ni kufikiwa kwa ndoto za wanawake kujikwamua kiuchumi. Jukwaa linahitaji kupata kipaumbele katika kandarasi mbalimbali katika taasisi za umma na binafsi ili kuwezesha uzalishaji wenye tija na ajira kwa wanajukwaa. Pia jukwaa linahitaji kuunganishwa na fursa za mitaji na mikopo yenye riba nafuu kuwezesha utekelezaji wa majukumu yake. Vilevile jukwaa linahitaji kuwezeshwa kupata maeneo ya uzalishaji, kwani kwa sasa tunafanya kazi kwa mbeba maono aliyejitolea yeye na familia yake kutubeba katika eneo lake. Halikadhalika jukwaa linahitaji sana wataalamu, ruzuku za kielimu na kutambulishwa pale tunapotaka kuwafikia wadau mbalimbali watakaotushika mkono. Ndugu mgeni rasmi, kwa ujumla jambo letu halijajitenga na malengo ya nchi. Hivyo tunahitaji kufanya kazi kwa ukaribu na viongozi wa serikali katika kazi zote za mtaa, kata, wilaya na taifa, ili kwa pamoja tutekeleze majukumu ya jukwaa na nchi katika kuendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais.
Saratani, nadhani nadharia katika jamii ni kwamba saratani haitibiki, lakini sio kweli. Saratani ikigundulika katika hatua za awali inatibika. Na ndio maana sana sana tunasisitiza kwamba ni bora kuja taasisini kwetu kufanya uchunguzi mapema kabla tatizo halijawa kubwa, kwa sababu tumeona wale ambao wanakutwa katika hatua za awali za ugonjwa wanapata matokeo mazuri ya matibabu na wanaendelea na maisha baada ya matibabu ya saratani. Waga tunasema kuna maisha baada ya saratani. Sasa wale wanaokuwa wanachelewa, nafasi yao ya kupona pia inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza sana na tunajaribu kuongea kwenye vyombo tofauti tofauti vya habari kutoa elimu kama hii ili kuonesha uzito na umuhimu wa kuweza kufika kwenye taasisini kwetu kwa ajili ya kufanya uchunguzi.